Mchungaji, nimesoma kitabu cha Ruthu nikakutana na habari ya Naomi na mume wake.
Ndio. Ndio.
Sasa nikagundua mume wake alifariki na watoto wake. Nikagundua kifo chao kuna kitu kimefichika cha rohoni.
Ndio.
Ni nini hicho?
Nafikiri niweke vizuri. Nauliza kwamba amesoma kitabu cha Ruthu na akakutana na habari ya Elimeleki ambaye ni mume wa Naomi, lakini pia na watoto wa Elimeleki na Naomi ambao walikuwa ni Maloni, lakini pia na Kilion. Sasa anauliza kifo cha baba huyu wa familia na watoto wake, kuna jambo la kiroho zaidi hapo ambalo limefichika. Sasa ni nini haswa ikapelekea hawa watu wafe wote watatu wa familia moja, lakini katika nyakati tofauti tofauti? Kitu cha kwanza niseme kwamba maandiko yanatuambia kwamba kulitokea na njaa katika nchi ya Yuda. Umeona? Na ilipotokea njaa, Elimeleki akaamua kukimbilia katika nchi ya Moabu. Hii nchi kulikuwa hakuna njaa, kwa hiyo akawa ameenda kule. Lakini kama unasoma maandiko vizuri, ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura 11 mstari wa kwanza, utakutana na habari ya Mfalme Sulemani ambaye alizuiliwa kuoa wanawake wa mataifa. Mataifa mojawapo ni Moabu, kwa sababu Moabu walikuwa ni watu ambao hawamwamini Mungu, wanatumikia miungu. Kwa hiyo kuchangamana na mataifa ambayo yasiyomjua Mungu ilikuwa ni machukizo mbele za Mungu. Sasa Elimeleki alikuwa ni Myahudi na alikimbilia katika nchi ambayo Mungu aliwataka wana wa Israeli wasichangamane pamoja na mataifa hayo, kwa sababu ndani yake yalikuwa ni mataifa ambayo yanaabudu miungu, hawamwabudu Mungu aliye hai. Kwa sababu mojawapo ya kubwa iliyopelekea Elimeleki pengine kufa ni kwa sababu alikwenda kwenye taifa ambalo Mungu hakutaka. Kwa hiyo tunaanza kuona kwamba yamkini maisha yake ya kuwa pale alijikuta amemwacha Mungu, amechangamana na wenyeji wa ule mji, manake akaanza kuabudu vitu ambavyo Mungu hakutaka. Lakini pia hata tu ile tendo la kwenda katika ile nchi na kuishi, manake ilikuwa ni machukizo mbele za Mungu. Na ndio maana tunaona hata baada ya baba wa familia kufa, Elimeleki alipofariki watoto wake waliendelea kuishi, lakini watoto wake nao walifariki baada ya kuoa mabinti wa Moabu. Na hiyo baada ya kuoa waliishi miaka 10, lakini baadaye walifariki wote, akabaki Naomi. Sasa kwa nini Naomi abaki? Kwa nini baba afariki, watoto wafariki? Maana hata wao baada ya kuoa mabinti wa Moabu mbele za Mungu ilikuwa ni machukizo, sababu walikuwa hawaruhusiwi. Ndio tunaona hawa watoto nao wakafariki, kwa akabaki mama yao. Na mama yao alipobaki ndipo ambapo akawaza sasa arudi katika nchi ambayo ametoka, arudi Yuda katika nchi yake ya asili. Lakini tunaona wakwe zake mmoja wapo anayeitwa Ruthu, yeye alisema ataambatana naye. Kwa hiyo Naomi na Ruthu walirudi mpaka Uyahudini, warudi huko. Na kitu kingine ambacho tunakiona hapa, kwa nini Ruthu anarudi na Naomi? Kwa sababu Ruthu alionyesha kwanza kumpenda Naomi, lakini pia kitendo cha kusema Mungu wa Naomi atakuwa Mungu wake Ruthu. Manake Ruthu mwanamke huyu alikana miungu ya kwao, akaamua kuambatana na Naomi. Kwa tendo hili tunaweza tukasema kwa leo hii ni kama Ruthu aliokoka na kuamua kuiacha miungu ya kwao na kuamua sasa Kuambatana na Mungu wa Naomi ambaye ndio Mungu wa kweli, Mungu wa wana wa Israeli, Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Kwa hiyo tunaweza kusema kifo cha Elimeleki pamoja na watoto wake kulitokana na kukiuka maagizo ya Mungu. Ndio maana jambo la kiroho lililofichika ni hilo, kwamba wao wakawa wamefariki. Nafikiri umenielewa hapo. Sasa tulia hapo, kuonyesha kitu kimoja hapa.